Ndio kichwa chenyewe ambao kitafunga gari 8. Ukizungumza gari kwenye reli ni mabehewa, si gari ya kawaida, haiwezi kupita kwenye njia ya reli. Watanzania wengi walikuwa wanazungumzia vichwa vya aina hii ambao vimefanya mchomoko. Leo ndio kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tunapokea kichwa cha mwanzo chenye hii shape ya mchomoko. Nafikiri katika Afrika Mashariki na Kati hivi ndio vichwa vya mwanzo vya aina hii. Hivi vyote ni vichwa MOU zitakuwa iko 10, seti 10 tumeziagiza, ambao gharama yake itakuwa takriban dola za Kimarekani milioni 190. Milioni 190 kwa ajili ya seti hizi 10. Kila seti moja itakuwa na uwezo wa kuchukua gari 8. Sawa sawa, eh? Unaona hichi hapa ndio seti yenyewe, pale ziko gari 8 ambazo zitafungwa pamoja, na wakati mmoja itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 589. Kwa vile reli yetu ya kisasa ya SGR itatumia mbali ya vile vingine, lakini itatumia sana mabehewa ya namna hii ama vichwa hivi ya kusafiri kutoka hapa Dar es Salaam, Morogoro, Morogoro Dodoma, hasa kwenye maeneo mafupi. Wakati tutakuwa tunaenda mpaka Mwanza, mara nyingi utatumia electrical locomotive, yale ya umeme ya kulala. Lakini kwa distance, masafa mafupi kutoka Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 ukiondoa na meli za mpishano, kutoka hapa mpaka Dodoma tutakuwa tunatumia sana vichwa hivi. Leo tumepokea cha kwanza, seti ya kwanza imekuja, na kila mwezi utaendelea kupokea seti hizi mpaka zitapokamilika, ambazo zote kwa ujumla ni seti 10. Na seti hizi zimetengenezwa Korea Kusini na kampuni ya Hyundai Rotem. Hyundai Rotem ni kampuni kubwa duniani na inajulikana sana kwenye ujenzi wa vichwa vya reli kama hivi vya umeme.
Kazi ya kushusha imeanza tangu tarehe 1, tunategemea leo itakamilika. Baada ya kukamilika sasa tutajiandaa kwa ajili ya majaribio kama alivyosema waziri kwamba tunahitaji kufanya majaribio ili kuweza kuona compatibility ya njia pamoja na mabehewa yenyewe. Baada ya hapo basi, kama ambavyo tumekuwa tukitangaza kwamba kama TRC tuko tayari kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa wananchi, tunajiandaa, tunaendelea kufanya maandalizi ya kuweza kuanza operesheni zetu ambazo tutakuwa tunatumia EMU. Lakini kwa jumla tumekwisha pokea mabehewa 65 kwa jumla yake. Ni kwamba tutakuwa na EMU na yale mengine ambayo tumekuwa tukishayatangaza mara kwa mara ambayo tumeshafanyia majaribio. Kwa hiyo tumeshapokea 65, tumepokea vichwa 9 vya umeme ambavyo vyote viko kwa ajili ya kutoa huduma hiyo ya abiria, pamoja na baadaye tutaanza kutoa huduma ya mizigo.
Naitwa Mhandisi Kelvin Benedict Kimario, ni meneja mradi wa manunuzi ya vichwa hivi vya mchongoko. Unajiridhisha na njia, ukishajiridhisha na njia kwa 100%, unajiridhisha na mashine zako. Ukishakuwa umejiridhisha kila kitu, ndo unaenda kwa spidi ile 160. Ukisema unaanza na spidi ya kasi, kama kulikuwa na shida kwenye njia, basi unaweza ukasababisha maafa makubwa, ikawa tena ni hasara na msiba badala ya furaha.